Kwa huyu hapa kocha mkuu ni mwalimu.
Anazungumza la kwake kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic kwa muda mfupi tu ambao amedumu kunako kikosi cha Yanga takriban siku 85 amehusika kwenye kikosi cha Yanga akikitumikia, lakini kubwa zaidi ni ujio wa kocha mpya ambaye imekuwa ni kama bandika bandua, inatoa mkono wa kwaheri Yanga, lakini pia inamkaribisha kocha mwingine mpya ambaye pia kilichofanya uzuke mjadala mkubwa ni kocha ambaye alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars, kitu ambacho kimezua mengi zaidi. Nini hasa kinaendelea? Kuna ukaribu ambao umezungumzwa kwa muda mrefu kuhusiana na Singida Black Stars pamoja na Young Africans, lakini hili pia limekuja kuzua mjadala mkubwa kwamba Singida walikuwa hawamhitaji huyu kocha hadi kuweza kumwachia kwenda kunako viunga vya Yanga, lakini Singida wamekuja na tamko lao kwamba wamesikitishwa na Yanga kutokufuata taratibu na hivyo wanafuatilia kisheria. Lakini hizi zote zinaonekana kama ni propaganda kwa sababu Singida pamoja na Yanga ni timu ambazo zina mahusiano mazuri baina yao, kitu ambacho kinaonekana kwamba ni makubaliano ambayo pande zote mbili wamekwisha kuyazungumza na kukaa na kufikia mwafaka wa kumwachia kocha mpya ambaye huyu anafahamika kama kocha Hamdi Miloud ambaye ametua kunako viunga vya Young Africans. Huyu ni kocha Mjerumani, lakini pia kuna amehusika katika sehemu mbili, ni kocha ana nimekosea. Lakini pia huyu kocha ni raia wa Algeria pamoja na Ufaransa na amekuwa na udhoefu mkubwa sana wa mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2015-16 akiwa na USM Alger. Kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe, anasema kwa namna ambavyo CV ya kocha huyu ipo, ni kocha ambaye anastahili kuwepo kunako viunga vya Young Africans na sio sehemu nyingine, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, kitu ambacho kinaonyesha ishara kwamba haya ni makubaliano ya pande zote mbili kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Tujuze maoni yako na wewe nini hasa unafikiria kutokana na hili, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.